Tugeukie katika kile kipengele cha takwimu za wiki pamoja na ripoti ya uhamisho ili tuweze kulikamilisha lisaa la kwanza la kipindi hiki cha Mambo Leo. Mmesikia habari huko? Depu kapigwa bei ili aipishe namba 6. Jamani. Kuna habari gani mjini? Haya. Tukigeukia katika takwimu za wiki kwa wiki hii hapa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi Agasti mwaka huu hapa. Nimezingatia zaidi mechi za kirafiki za maandalizi ya msimu, ubora wa mtu binafsi, mabao, asisti, ushawishi wa michezo na kiwango cha timu ndio vitu ambavyo nimevizingatia kwa siku ya leo. Shafiu anasema Yanga bingwa, hao wanaotuombea mabaya hakika yatawarudia hao watoto wa Daudi, hao watoto wa Mudi na washirika wao. Nyie jamani, usije ukamcheka mtu akipata tatizo, wallahi tena huwa yanarudi mapema sana. Mapema sana. Haya, tuangalie sasa, tukianza na top 10 players of the week, tukiangalia wachezaji wazuri, wachezaji waliofanya vizuri kwa wiki hii hapa. Yes. Kuna Justin Kluivert, huyu aliongoza mashambulizi, anaichezea klabu ya Bournemouth. Kuna Pablo Fornals, Huyu ni ana assist nzuri, ana bao moja, ana assist mbili na vile vile ana ubunifu mkubwa. Kuna Yan Diomande kutoka Real Madrid, ana kasi na vile vile anaweza kucheza zile mechi za anaweza kucheza mipira ya pembeni vizuri. Kuna Michael Olise kutoka Bayern Munich, naye ni mchezaji mzuri. Ana mabao pamoja na ubunifu wa mwisho. Florian Wirtz kutoka Liverpool na pale Germany, udhibiti wa kiungo na pasi za mwisho. Kuna Aisha Masaka huyu kutoka Tanzania, naye ameibuka miongoni mwa wachezaji wazuri kwa wiki hii hapa. Ana uongozi mzuri wa mashambulizi na presha kwa mabeki. Kuna Kylian Mbappe kutoka Real Madrid, huyu ana kasi, nafasi nyingi za kufunga. Kuna Erling Haaland kutoka Manchester City, huyu ana uwezo wa kumaliza nafasi na nguvu. Kuna Jude Bellingham kutoka Real Madrid, yeye yuko vizuri katika box to box na kushambulia pamoja na kulinda. Wachezaji wa Simba Sports Club hawa wameingia kwenye ile top 10 ya wachezaji bora kwa sababu wako vizuri katika ulinzi imara na ushindi wa kirafiki. Hawa ni wachezaji ambao wanaonekana kufanya vizuri kwa wiki hii hapa. Kwa tukiangalia nyota watano bora, nyota watano bora hawa zaidi wamejikita wale nyota wa pale barani Ulaya. Kuna Justin Kluivert kutoka Bournemouth. Huyu alipiga hat-trick, alikuwa tishio kila alipokuwa na mpira na alivunja mstari wa ulinzi kwa kasi. Kwa hiyo Kluivert ameonyesha uwezo wa kuwa winga mwenye kuingia ndani na mfungaji bora, na ameanza maandalizi ya msimu kwa kiwango kikubwa. Pablo Fornals, huyu naye ni mchezaji mzuri vile vile. Mwingine ni Yan Diomande kutoka Real Madrid, ameonyesha kasi na ameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza. Na Madrid wanaona uwezo wake kama mradi wa nyota wa dunia. Tukimgeukia mwanasoka wa Tanzania wa wiki hii Aisha Masaka, mchezaji mzuri huyu kwa sababu ana uwezo wa kushikilia mpira mbele, ana kasi ya kuvunja mistari na vile vile ni tishio kwenye mashambulizi ya haraka. Kwa Twiga Stars, yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kubadilisha mchezo mkubwa. Huyo ni Aisha Masaka. Yuko vizuri bwana, anapambana kwa namna yake. Hii ni katika kile kipengele cha ripoti, ni katika kipengele cha takwimu za wiki. Haya, niangalie ujumbe wake. Nani huyu?
Iskari anasema Yanga bingwa, Simba kombe, kombe lao hilo hapo. Haya bwana, sawa sawa. Tuangalie katika ripoti ya uhamisho. Katika ripoti ya uhamisho, ripoti ya soka la uhamisho, tukianza na Tanzania, klabu ya Yanga imeendelea kuimarisha kikosi kwa ushindani wa Afrika. Yanga imeendelea kuwa moja ya klabu zinazotajwa sana kwenye soko la usajili Tanzania. Lengo kubwa likiwa ni kuongeza ubora wa kikosi kwa mashindano ya CAF, kuongeza ushindani wa ndani na kuwa na benchi refu. Wachezaji wanaozungumziwa zaidi ni pamoja na Faisal Salum ambaye ni kiungo mshambuliaji mwenye thamani kubwa Tanzania. Na kumekuwa na taarifa za kuvutia kwake na vilabu vikubwa vya ndani, lakini Azam FC imeweka wazi msimamo wake kuhusu mustakabali wake. Azam wenyewe bwana hawataki kumwachia Fei Toto. Kwa hiyo kama Fei ataondoka kwenye klabu ya Azam, timu itapoteza ubunifu katikati, lakini inaweza kupata fedha kubwa za kujenga kikosi. Mje mniambie jamani, Fei Toto anauzwa bilioni ngapi jamani? Okay. Tukigeukia klabu ya Simba, inaendelea kujenga kikosi upya. Simba imekuwa kwenye harakati za kuongeza nguvu ya ushambuliaji, imeendelea kuboresha kiungo na kusajili wachezaji wenye uzoefu wa Afrika. Maurice Abraham, jina lake limehusishwa na mijadala ya usajili Tanzania, na vile vile kuna taarifa za kuvutiwa naye kutoka upande wa Yanga pia. Aha. Mtazamo wa kiufundi ni kwamba klabu ya Simba inahitaji zaidi mshambuliaji wa kumaliza, inahitaji kiungo wa kutengeneza nafasi na vile vile inahitaji beki mwenye kasi. Azam FC kabla ya kuuza na kununua kwa akili, Azam imeendelea kuwa na nafasi kubwa sokoni kutokana na uwezo wake wa kifedha, kutokana na kuendeleza vipaji na kushindana na Simba na Yanga. Wachezaji Tanzania wanaoweza kuvuka nje, Mbwana Samatta bado ni jina kubwa la Tanzania kwenye soko la kimataifa, kwa sababu uzoefu wake Ulaya unabaki kuwa thamani kubwa kwa klabu zinazotafuta mshambuliaji mwenye uzoefu, na yeye ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu. Tukimwangalia Aisha Masaka, huyu anaendelea kuwa mmoja wa vipaji vinavyoangaliwa zaidi kwenye soka la wanawake. Kasi, uwezo wa kufunga na uzoefu wa kucheza nje vinampa thamani kubwa. Tukigeukia pale barani Ulaya, uhamisho mkubwa katika klabu ya Real Madrid ni Yan Diomande. Real Madrid imempata Yan Diomande kutoka RB Leipzig, na taarifa zinasema kwamba mkataba wake ni hadi 2033. Thamani inayoripotiwa inaweza kufikia karibu euro milioni 125 pamoja na bonus. Real Madrid wanaona kasi, wanaona uwezo wake mkubwa, wanaona uwezo wa kuwa nyota wa baadaye, na umri wake mdogo unafanya dili hili kuwa uwekezaji wa muda mrefu, kwa sababu kama ana umri mdogo ana uwezo wa kucheza muda mrefu. Tukigeukia klabu ya Barcelona kuongeza nguvu ya ushambuliaji, Barcelona imeripotiwa kufanya usajili mkubwa wa majira haya, ikiwemo kuongeza ubunifu na kasi kwenye safu ya mbele. Tukigeukia katika Premier League, klabu nyingi zipo sokoni. Dirisha la Premier League la majira ya joto 2026 linaendelea na klabu zinaendelea kusajili kabla ya kufungwa Septemba. Vilabu vinavyotumia pesa zaidi ni Chelsea, Manchester City, Arsenal pamoja na Liverpool. Ni vilabu ambavyo vinatumia pesa sana. Tukiangalia vita ya usajili Tanzania, vita hii imeendelea kuwa kubwa. Klabu zote zinataka kutawala Afrika Mashariki. Wachezaji vijana Afrika thamani yao pia imeongezeka, na vilabu vya Ulaya vinaangalia zaidi Afrika. Hata ukiangalia katika dirisha hili, wachezaji wengi waliosajiliwa kule barani Ulaya wengi unakuta wana asili ya Afrika. Kwa hiyo mwelekeo wa soko kwa Tanzania, Tanzania inaingia kwenye hatua ambayo wachezaji wake bora wanaweza kuuzwa kwa thamani kubwa zaidi Afrika na Ulaya.
Inaendelea kutumia mabilioni kuwinda vipaji vya umri mdogo. Wao wanataka wachezaji wenye umri mdogo ili waweze kucheza kwa muda mrefu. Wanajua kwamba akikaa naye kama ni miaka 5, miaka mingapi, wanajua katika hiyo nafasi bwana, tukimsajili huyu tunajua ndani ya misimu miwili au mitatu hatuhangaiki na hii namba. Hii ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki pamoja na ripoti ya uhamisho tumeikamilisha kwa namna hiyo hapo.